Ndugu wanahabari, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Tanga tunapenda kuhabarisha umma kuhusu kesi namba CC 118 ya mwaka 2020 tuliyokuwa tumeifungua katika mahakama ya wilaya ya Muheza ambayo ilikuwa inamhusu Bwana Abeid Hamadi Kasimu, mtumishi wa shirika la ugavi wa umeme TANESCO mkoa wa Tanga wilaya ya Muheza kwa cheo cha fundi umeme. Tulimfikisha mahakamani Bwana Abeid Hamadi Kasimu na kumshtaki kwa kosa la kukutwa na vifaa vya ofisi nyumbani kwake ambavyo ni mali ya mwajiri wake. Tuhuma za uvunjaji wa sheria zilizokuwa zinamkabili Bwana Abeid Hamadi Kasimu tulizipata mnamo mwezi Oktoba 2020 katika ofisi ya TAKUKURU wilaya ya Muheza kupitia wasiri wetu, ambapo tulipokea taarifa kwamba Bwana Abeid Hamadi Kasimu amekuwa akilihujumu shirika la ugavi wa umeme TANESCO kwa kuchukua vifaa vya umeme mali ya TANESCO na kuvitumia kwa maslahi yake binafsi, ambapo ilielezwa kuwa mtuhumiwa alikuwa akiwahudumia wateja wa shirika hilo kwa kutumia vifaa vya umeme ambavyo ni mali ya TANESCO ambavyo amekuwa akivichukua na kuvihifadhi nyumbani kwake, na fedha anazolipwa na wateja anaowahudumia huzipokea yeye mwenyewe kinyume na utaratibu kwa manufaa yake binafsi. Ndugu wanahabari, baada ya taarifa hiyo kupokelewa, tulifanya uchunguzi ikiwa ni pamoja na kufanya upekuzi nyumbani kwa Bwana Abeid Hamadi Kasimu na kukutwa na vifaa mbalimbali vya TANESCO vyenye thamani ya shilingi 1,138,817 na senti 86. Uchunguzi wa tuhuma hii ulikamilika mnamo tarehe 31 Disemba 2020 na ndipo tulipomfikisha mahakamani mtuhumiwa Bwana Abeid Hamadi Kasimu na kumfungulia kesi namba CC 118 mkwaju 2020 akishtakiwa kwa kosa la kukutwa na vifaa vya TANESCO kinyume na kifungu namba 312 cha sheria ya adhabu sura ya 16 sheria za Tanzania. Mnamo tarehe 11 Februari 2021 hukumu ya kesi hii imetolewa na mshtakiwa amekutwa na hatia, amehukumiwa kulipa faini ya shilingi 230,000 au kutumikia kifungo cha miaka 3 jela, ambapo mshtakiwa amelipa faini ya shilingi 230,000. Ndugu wanahabari, naomba nichukue fursa hii kuwaelimisha wananchi wote kwamba ni kosa kwa mujibu wa sheria iwapo utakutwa na mali ya aina yoyote ambayo inaaminika ni mali ya wizi au umeipata kwa namna ambayo ni kinyume na sheria, na sisi TAKUKURU hatutasita kuchukua hatua stahiki tutakapopokea taarifa juu ya matukio kama haya na mengineyo yaliyo kinyume cha sheria. Hivyo tunapaswa kuchukua tahadhari juu ya uhalali wa mali mbalimbali tunazomiliki.